Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Umetendewa nini? Ulitamka nini na uliandika nini?
Mimi niliandika ile siku uliotangaza maombi matatu.
Matatu. Haukaandika.
Nilikuja na kaka yangu alikuwa anaumwa kidonda cha miaka 4.
Kakako hakiponi.
Kaka yangu hakiponi miaka 4, na nakumbuka ulimwombea nyuma kule ndani kule. Tulipotoka hapa, maana ndio siku alikuwa ametoka kufanyiwa operation ndogo ya ule mguu, maana mguu ulikuwa umeoza.
Tuambie ulitamka nini?
Nitamka kakaangu apone.
Ha?
Jana nimetoka hospitali, kile kidonda kimefunguliwa, amepona.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacob Blamek. Namshukuru Mungu, niliandika maombi matatu.
Uliandika nini na nini?
La kwanza nipate kazi ya kueleweka.
Kazi. Aha.
La pili nipone mguu wangu hapa nilipata kidonda. Nikasema ndani ya mwezi huu kama mimi naabudu madhabahu ya Mwamposa, lazima nipone mwezi huu, lazima nipone.
Kama anaabudu madhabahu ya lazima. Hebu sema lazima.
Lazima.
Kama mimi ni mtu wa Mungu.
La tatu, namshukuru Mungu nimepona.
Nini kimetokea? Kidonda ndio hicho kimepona.
Hiki hapa kimepona kabisa, kimefunga kama unavyoona.
Kilikusumbua kwa muda gani?
Kimenisumbua miezi mitatu.
Kilikuwa hakiponi.
Kilikuwa kiponi.
Ulipotamka
Nilipotamka ndani ya mwezi huu kama naabudu madhabahu ya Mwamposa lazima nipone, nikapona. Na kingine namshukuru Mungu kwamba sasa hivi nipate kazi na niwe nipate pesa za kutosheleza.
uliandika upate kazi.
Yaani kwamba nimepata kazi tayari, nimepata kazi.
Umepata kazi tayari. Njoo. Yatakuwa yatake yastaki.
There will be so whether you whatever you don't want.
Hebu sema wewe, maisha kwangu mimi utake usitake utakuwa mazuri.
Say your life to me, whether you want it or you don't, you give good.
Utakuwa maisha mazuri katika maisha yangu.
You give good life in my life.
Hakuna maisha mabaya kwenye maisha yangu.
There is no bad life in my life.
Haleluya.
Nilikuwa na enzi ilikuwa haikatiki kutoka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi ilikuwa haikatiki.
Miezi yote 9 hiyo.
Yaani kutoka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi, yaani mpaka mwezi huu wa 10.
Miezi 10. Ndio.
Nilipoandika maombi yale
Nilikwambia, nilipoambia andika uliandika.
nikaandika, nikasema nataka enzi yangu ikatike.
Ukasemaje?
Imekatika.
Ulianza kutamka imekatika.
Imekatika. Na nilikuwa na HIV miaka 2 nayo sina.
Ulitamka, uliandika, umeenda kupima, hamna HIV.
Nilitamka, niliandika, ndio. Hamna.
Njoo hapa. Nataka muelewe tu. Wewe una kila kitu mdomoni mwako.
You have everything in your mouth.
Kuna watu ambapo sitawaombea, utajifunza lugha tu, historia inabadilika.
There are people, I won't even pray for you. The language and the history will change.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angela, ninatokea Mikocheni, nina miaka 25, sijawahi kuolewa, nimeandika maombi matatu.
Amen. Miaka 25 ulikuja kupata mume
Sijawahi kuolewa, nikipata mwanaume napata mwanaume wa watu wananiambia wewe unapata lakini sasa hivi nikaandika Mungu nataka mume wangu kutoka madhabahu ya Mungu, nimempata tu process ya kufunga ndoa.
wa watu, mko kwenye njia, mko kwenye process ya ndoa tayari. Umefurahi?
Fly.
Njoo hapa. Ai. Walikuwa wanakuja wanaume za watu tu. Ninawaondoa waume za watu kwenye maisha yako na wa kwako namleta katika maisha yako. Maana kuna mtu kwa anatafuta mume lakini wanaokuja ni waume za watu.
You look for a husband and wife who are coming out the people's husband.
Unasikia vibaya.
You feel bad.
Lakini Mungu amenituma.
But God has sent me.
Lazima usaidiwe.
You must be helped.
Mtume, nilikuwa mwaka jana nilikuwa South Africa kikazi. Nilivyokuwa kule nilipata ugonjwa ambao utosi wangu ulikuwa unadunda kama mtoto mdogo.
Utosi wako unagonga kama mtoto.
Nikanyoa nywele, ikabidi niache kazi, maana kila nilivyokuwa nikienda hospitali wananiambia sina ugonjwa, yani nakuwa surprised kwa madokta. Napewa dawa za Brufen.
Na madaktari wanaushangaa.
Ndio. Ikabidi niache kazi nije Tanzania. Nilirudi Tanzania mwaka jana mwezi wa 12. Nikaja hapa. Kabla ya hapa Mtume, nilikuwa na import waganga kutoka nchi tofauti.
Yaani wewe unasafirisha waganga
Na import kwa ajili waje wanisaidie.
waje wakusaidie.
Ndio.
Ukisikia yuko nchi nyingine unamleta.
Kongo, Kenya, na ninawakatia tiketi za ndege.
Tiketi za ndege.
Ndio Mtume.
Waganga.
Nilihangaika lakini sikufanikiwa, ikabidi nije hapa kwa sababu kabla ya kupata kazi South Africa nilikujaga hapa kipindi madhabahu ipo kule.
Ulikuja hapo ukaomba, ukapata kazi.
Ndiyo Mtume, nikapata kazi.
Ulipoanza ugonjwa ukaanza kuimport waganga. Haya, tuendelee.
Mtume, nilipokuja hapa
Ukaamua kuja hapa tena.
nikarudi hapa mtume.
Ukarudi.
Ndio. Nikaandika maombi. Kwanza nikakuona, nikaomba kwamba nipone kizunguzungu, nipate ardhi na nianze kujenga. Mtume, nashukuru Mungu kwa sababu maisha yangu yalikuwa mimi nikipata hela nawaza kuvaa na kusafiri nchi tofauti.
Ukipata tu hela.
Nikipata hela.
Sasa utoshi umeishia wapi?
Utosi umepona maana Nilivyokuja hapa.
Ulipokuja tu hapa.
Maana utosi ulikuwa unapelekea napata kizunguzungu. Kwa hiyo Utosi umepona, sina kizunguzungu na deki nafua mwenyewe, naweza baadhi ya nguo kuvaa mwenyewe kama kawaida.
Utosi umepona?
Nimepata kiwanja katika yale maombi.
Umesema unaweza baadhi ya nguo kuvaa kama kawaida.
Zamani nilikuwa siwezi kuinama.
Baadhi ya nguo, nguo zingine
nilikuwa yani baada ya huo ugonjwa.
ulikuwa huwezi kuvaa. Sasa hivi unavaa zote.
Navaa zote. Nikaandika maombi matatu, nipone kizunguzungu na utosi. Nimepona. Nipate kiwanja sasa mtume, nimepata kiwanja na ni Dar, sio Bagamoyo, sio sijui wapi, ni Dar.
Da.
Na ni katikati ya mji.
Pigia Yesu makofi.
Na nimeshaanza kujenga.
Umeshaanza kujenga?
Jana nilikuwa site, video hiyo hapo.
Ndio wewe hapo.
Ndio mtume. Bonge la nyumba, ramani ya South Africa.
South Africa ramani, njoo hapa, njoo hapa. Hebu rudia hiyo picha vizuri. Ndio wewe pale. Umepona?
Ndio mtume.
Utasafirisha tena waganga?
Hapana. Hapana.
Usafirishi tena waganga. Sema haleluya. Ameanza kujenga. Yote mlioyataka yatakuwa katika jina la Yesu.
Anything you wanted, they will come to pass in the name of Jesus.
Wewe sikiza, anawatakatia tiketi waganga wa nini?
She just cut the ticket, airplane tickets for the witches,
Wa kienyeji. Hallelujah. Anawakatia wasafiri waje wamsaidie, imeshindikana.
for them to travel and come to help her, but it was
Hapa hajalipa chochote, lakini Yesu amemponya.
Yeah, she did not pay anything, but Jesus have healed her.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende. Amen.
Kwa jina naitwa Maria Lazaro Silayo. Mimi ni mtu wa Moshi.
Wewe ni wa Moshi.
Ndio.
Haya.
Nilikuwa natafuta kazi kwa muda mrefu sana. Nafanya kazi za yani mara hotelini naacha, naenda huku naacha.
Uliandika maombi mangapi?
Niliandika maombi matatu.
Haya, ukaanza kuyakiri.
Nikaanza kuyakiri ndani ya mwezi huu wa 10.
Nini kimetokea?
Nimepata kazi njia rahisi sana, ndio.
Tayari. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Njoo hapa. Nataka ubadilishe lugha, historia yako itabadilika.
Naitwa Joyce.
Joyce,
Niliomba maombi matatu.
uliandika?
Yes. Ombi la kwanza nimwambia Mungu nataka mume kutoka nje ya nchi.
Kutoka nje ya nchi.
Yes. Yaani awe asiwe raia wa Tanzania.
Na ukaanza kukiri.
Nikakiri. Na kweli mwezi uliopita tarehe 6 nimefunga ndoa na raia kutoka Canada.
Tayari.
Yes.
Harusi.
Yes.
Ndoa tayari.
Kwa hiyo nimefunga ndoa na raia wa Canada.
Tayari.
Na hapa nilipo ananitumia barua kwa ajili ya invitation ili Yes.
Ili uende.
La pili pia niliomba ninunue kiwanja.
Ndio.
Maana kiwanja Kigamboni, lakini pia nikamwambia Mungu nataka kiwanja pia nipate ukanda huu, hii barabara ya Bagamoyo.
Bagamoyo.
Kule Kinondo.
Umepata?
Nikamwambia Mungu nataka nilikuwa nimeshatoa hela kidogo. Kama Mungu nataka nimalize kabisa na nikabidhiwe kiwanja changu.
Tayari.
Nimemaliza.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mwani Jafari, mkazi wa Kibaha.
Ndio.
Nilikuwa nikipata kazi, napata kazi huku wilaya huku Dar es Salaam. Nikaandika nipate kazi mkoa wa Pwani.
Pwani.
Nikaandika maombi matatu na kweli nimefanikiwa, nimeshaanza kazi mkoa wa Pwani.
Tayari.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Inueni mikono yenu juu. Wasema Baba, tunakushukuru kwa ajili ya shuhuda
And all of us at the back, let us lift our hands. Say, Father, we thank
Kwa ajili ya
na
you for the
shuhuda
yote tuliyotamka yamekuwa.
testimony. And whichever that you have
na yote tuliyotamka
Tunaamini yanakuwa
declared, they have done. We
tunaamini
na
believe they are coming to pass.
yamekuwa na
yametendeka
And they are already
yametendeka
kwa utukufu wa jina
done.
kwa utukufu wa
lako.
For the glory of your
Na kila
jina lako.
name.
tuliyotamka,
And
Na kila tuliyotamka,
hata ambao hatujayaona,
whichever that we spoke, even what we did not
hata ambao tuyaona,
tunayaona sasa
pray of, we
tunayaona sasa
na yamekuwa sasa.
see them now.
na yamekuwa sasa.
And they are already done.
Na kwa jina la Yesu,
They are already done
Na kwa jina la Yesu,
leo tunapohitimisha ujumbe huu,
now in the name of Jesus.
leo tunapohitimisha ujumbe huu,
As we finalize this message, we are
tunapokea kila tulilolitamka.
tunapokea kila tulichotamka.
receiving whichever that we wrote.
Anza kutamka maombi na anza kutamka shukrani na kumwambia Mungu hili litatimia.
Begin to declare. Begin to declare thanksgiving and telling God that this will come to pass.
Ninaamini hili litatimia mwezi huu.
I believe that this will come to pass in this month.
Litatimia ndani ya wiki hii.
It will come to pass in this month.
Lile ambalo lilikuwa halijaonekana litaonekana.
Each and everything that was not seen will begin to be seen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.